Action ambayo inapata kuonekana katika movie hii ya Hacksaw Ridge ambayo tunakwenda kuitazama leo ni ile iliyotokea pale ambapo mtaalam Desmond Doss alikwenda kumwokoa Sergeant, na alipoenda kumwokoa akakubali amzike chini, abakize jicho moja akiwa anaona, halafu yeye akajiweka hapo kwa mtu ambaye alikuwa amekufa juu, ili kusudi atakapomuona wajue hao wote walipokufa. Ni wakati ambapo Wachina wa Japan walikuwa wakipita wakikagua watu ambao bado hawajafa ili waweze kuwamaliza. Movie hii ni ya ukweli, imebase kwenye true story na ni ya kweli kabisa. Na mwisho wa movie hii basi utapata kuona Desmond Doss mwenyewe akielezea na kutoa maelezo jinsi gani alivyo. Bwana, movie hii imechezwa mwaka 1945 na Desmond Doss alifariki mwaka 2006, ndio mara ya mwisho alipofariki. Na wakati movie hii inatengenezwa, yeye ndio alitoa maelezo yote. Na movie hii ilikuwa imebase kuhusu yeye kwa sababu action nyingi zipo zimebase kuhusu yeye. Kwa hivyo huu ndio styling wa picha anayejulikana kama Desmond Doss. Bwana, movie hii inaitwa Hacksaw Ridge. Hacksaw Ridge ni sehemu ambayo ilikuwa imeinuka, maana yake ilikuwa imeinuka na ilikuwa ni kama daraja, yani kilijiliji fulani hivi, yani kimeinuka. Una hiyo sehemu ambayo imeinuka, watu wakipanda huko juu walikuwa wana huko juu ndipo kwenye vita. Wamarekani walikuwa hapo kwa chini, halafu wapo chini ya hiyo Hacksaw Ridge, halafu juu ndipo sehemu yenyewe ambayo kulikuwa kuna vita vinapigwa. Walikuwa wakipanda huko ndipo walikuwa wana vita inaendelea katika hiyo Hacksaw Ridge. Bwana, movie hii inasikitisha sana kutokana na vifo. Alafu movie hii usichofahamu imetengenezwa full HD na muonekano wake ni ule ule OG, na hata ukimwona mtu ameumizwa basi unaona OG kabisa. Mazingira yake ni alivyotengenezwa, ametengeneza kiutaalamu sana. Movie hii kwa kweli ni noma. Bwana, leo naomba tuishie hapa afu tutaendelea na sehemu itakayofuata. Mimi nasema sina la ziada.